Serikali imesema itaendelea kuunga mkono wadau wanaowezesha wananchi kujikwamua kiuchumi, na kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima wakati wa kutoa vifaa mtaji, ambapo amesema ni wakati wa vijana wajasiriamali kuendelea kujitokeza na kuchangamkia fursa zinazotolewa. Dr. Gwajima ametoa agizo kwa baadhi ya askari mgambo wanaosumbua wajasiriamali kwenye biashara zao pamoja na kuwatoza ushuru usio na weledi kwa kutoza faini zisizokuwa na risiti. Katika hafla hiyo alikuwepo Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Azzan Zungu, na amewaasa wanufaika wa mkopo huo kutunza vifaa na kurudisha mkopo kwa wakati ili na wengine wanufaike na mkopo huo.
Katika mwaka 2023 tunaoumaliza, kuna matukio ya watu kupigwa wakiwa kwenye shughuli zao za kufanya maendeleo ya kiuchumi. Tupate ripoti ilikuwaje, changamoto ilikuwa ni nini mpaka wakafikia hapo, hatua zilizochukuliwa, ili mwakani tusiendelee na hayo mambo, kwa sababu tutakuwa tumeshasoma kutokea mwaka jana. Lakini nikasema hawa ambao wanaitwa mgambo walioko huko, sina hakika na wala nakataa kwamba walifundishwa kazi yao ni kuwakimbiza watu na kuwapiga na kuwamwagia mboga chakula chao na kuwarudisha nyuma kiumaskini. Na baadhi yao wametumiwa hapa, wanawatoza faini zisizokuwa na risiti. Haya mambo yaachwe, na sisi tutawekeza nguvu kuyafuatilia hapo na kupata hizo taarifa kama wizara inayoratibu makundi haya maalum.
Na sisi tunaendelea kusema watetea wajasiriamali wadogo wadogo wapate kunyanyuka. Rais anawapenda, Rais anaendelea kuwatafutia pesa za ziada, na baada ya masharti haya yatapotolewa kwa miaka miwili, hii mikopo imesimamishwa halmashauri. Kwa sisi manispaa Ilala tunatenga bilioni 8 kila mwaka, bilioni 8 tayari 16 zipo. Tunasubiri sasa masharti mapya tukitoka ili muweze kupata, lakini mkikopa rudisheni ili wengine na wao wapate.
Ndugu Mheshimiwa Rasmi, katika kuendelea na uwekezaji wa kazi za taasisi ya Amo Foundation kwa mwaka 2023-2024 tumefanikiwa kushiriki kuwezesha jamii katika maeneo mbalimbali kama vile afya, elimu, mazingira, biashara, ambapo katika eneo hili tumeenda mbali zaidi kwa kuhakikisha vijana na wanawake mitaji kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Hili naomba nikuombe sana uwe sehemu ya watu ambao kupitia nafasi yako utusaidie kupata eneo la hekari 100 ambalo tutahitaji kufanyia kilimo cha alizeti mkoani Singida na ujenzi wa kiwanda ambacho tunatarajia kutoa ajira kwa vijana, wanawake na wanaume wapatao 200.
Nimekabidhiwa photocopy machine printer kama mnavyoona hapa hivi. Itasaidia kufanya kazini kwangu, ofisini kwangu na ofisi ya stationery kubwa. Nilikuwa na changamoto ya uhaba wa vifaa kama hivi. Kwa hiyo kwa kupata hii naamini itasaidia pale ofisini kwangu kufacilitate kazi. Maisha yatakuwa magumu kama utakuwa huko umejiisolate peke, yani unakaa peke yako, ila kujichanganya na watu wengine unaweza kuwa na changamoto ya 10,000 lakini ukamface mtu mwingine akawa na hiyo 10,000 akakupa. Kama mimi ambavyo nilikuwa na changamoto ya printer, lakini Amo Foundation wameniwezesha. Kwa hiyo ili maisha yawe rahisi ni kwa namna gani wewe unajichanganya na watu wengine.